Nimeshatoa maelekezo kwa Wizara ya Sheria pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinavyohusika na mahakama, wapitie magereza yote, wakae wazungumze na watuhumiwa na hasa walioko mahabusu, ili wale ambao kwa kweli hawahitaji kukaa mle waachiwe kwa mujibu wa sheria. Napenda nimshukuru sana DPP pamoja na Wizara ya Sheria, baada ya kutoa tu hayo maagizo, jana walienda kwa mfano Butimba, wamekaa na watu hao kwa zaidi ya masaa 7. Jana wameachia pale kwenye gereza la Butimba watu 75. Hawana makosa. Wengine labda angehukumiwa angefungwa miezi 6, lakini kwa sababu hapelekwi mahakamani anakaa miaka 8. Wameachia watu 75 na wameachia pale Bariadi watu 100, wameachia Mugumu Serengeti watu 52, wameachia Tarime watu 6, wameachia watu 24 Bunda na Kahama watu 43. Leo watakuwa kwenye gereza la Kasungamile na Geita. Wakimaliza kule, nataka waende kila mkoa, ili watu hawa maelfu ambao wamo kwenye mahakama, wako kwenye lockup, wako kwenye magereza mahabusu wakisubiri hatima zao, wale ambao wanawekwa mle kwa kuonewa waweze kutolewa. Siwezi nikatawala nchi ya machozi. Machozi haya yataniumiza. Siwezi nikatawala ya watu wanaosikitika, wako kwenye unyonge, na unyonge wao ni wa kuonewa. Hata wale polisi walioshikwa kwa wizi wa dhahabu waliokuwa wanasindikiza kule Mwanza, hata kwa kuwaona tu unaweza ukajua kwenye macho yao. DPP naye amewaachia, na mimi nimeamua warudishwe kazini kwa sababu walikuwa wameshafukuzwa wakafanya kazi yao ya upolisi. Lakini liwe polisi liwe fundisho kwa watu wanaopenda virushwa rushwa, waache. Na niwaombe polisi wasiwaonee raia wanyonge kwa kuwabambikizia kesi, si kitu kizuri. Ni lazima tumuogope Mungu, sisi wote ni wanyonge. Na niendelee kuwaomba viongozi wa dini, ndugu zangu Waislamu, Wakristo na wale ambao hawana dini, tuendelee kuliombea taifa.